Mke wangu, mwaka mmoja kuna mzee mmoja alikuwa na familia yake. Waliendesha maisha yao kwa kutumia kilimo. Alisomesha watoto na kuendesha familia yake. Lakini kuna kipindi jua liliwaka sana na mashamba yake yote yalikaungua kwa jua lile. Ikabidi washauriane na mkewe waanze kufanya uwindaji kwa ajili ya kupata wanyama ili waweze kuishi. Basi wakaanza kufanya hivyo. Siku moja yule bwana alichukua vitu vya kwenda porini kwa ajili ya kwenda kutengeneza mitego. Akatengeneza mitego na kurudi zake nyumbani kwake. Alikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akamwaga mke wake, mke wangu, mimi nakwenda tena shambani kuangalia ile mitego, maana ni siku ya tatu leo. Lakini cha ajabu, alipofika katika ile mitego yake, alishtuka kumkuta nyoka mkubwa akiwa amenasa katika ile mitego. Akabidi ageuke na kutaka kuondoka, lakini alisikia sauti nyoka ile ikimuita, "Ewe binadamu, tafadhali naomba unisaidie, na siku ya tatu nimenasa hapa. Njaa inaniuma sana, nitakufa. Naomba unisaidie nitoke hapa nikajitafutie chakula." Yule binadamu aliogopa, akamwambia, mimi nawajueni nyinyi. Mimi nikisema nikutoe hapo, mimi wewe utakuja kunimeza. Yule nyoka alikataa, akamwambia, hapana. Huwezi kunitenda wema alafu mimi nikaja nikakula, hapana. Alimuomba sana sana. Yule binadamu akaingiwa na huruma, ikabidi amsaidie. Lakini cha ajabu alivyomsaidia pale, yule nyoka akamvingirisha binadamu na kumwambia, bwana, mimi nina njaa. Na nikisema nikuache nitakufa na njaa, tafadhali ndugu yangu. Siku zote mtenda wema uliwa, binadamu ana shukrani. Mimi nakumeza wewe. Binadamu akamwambia sawa, lakini hapo nilipotoka nimemkuta kuna punda analima. Twende tukamuulize kama wema nilikutendea mimi napaswa kufanyiwa hivyo. Akisema sawa, basi mimi niko radhi wewe kunila. Akamwambia hilo halina shida, tangulia. Binadamu akawa yuko mbele, yule nyoka yuko nyuma. Kufika kwa punda, akamwelezea punda, akamwambia nyoka, nyoka wewe umemchelewesha huyu binadamu. Ningekuwa mimi ningekuwa nishameza, maana binadamu mtenda wema ulio, binadamu wana shukrani. Hao mimi nafanya vitu vingi lakini bado wananichapa, wanatumikisha makazi makubwa makubwa. Kwa hiyo bwana huyu kuliwa haki yake. Akamwambia bwana, umemsikia punda alichokisema, mimi bwana kumeza. Yule binadamu akasema ushahidi wa mtu mmoja utoshi. Shamba la pili hapo nimemwona ng'ombe pia naye alikuwa analima tu, tukamuulize na ng'ombe, akisema sawa basi mimi niko radhi kuliwa. Wakaenda kwa ng'ombe wakamuelezea ng'ombe, akasema mtenda wema ulio, binadamu ana shukrani. Huyu umemchelewesha sana, ningekuwa mimi tayari ningekuwa nishameza huyu. Hawa hawana shukrani, leo hii mimi hawa wanawasaidia kazi lakini wananichinja. Mwili wangu wanauanika hadharani, watu wanauona, ngozi zangu wanatengenezea sijui mangoma manini, watu wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana huyu kumezwa haki yake, wewe unamchelewesha. Yule binadamu akaona da, jasho linamtoka. Akaambia basi ndugu yangu, mimi niko radhi wewe unile, lakini kabla hujanila hebu twende kwa sungura. Aende akapeleke ushahidi nyumbani kwangu, maana familia yangu sija kanitafuta. Akamwambia hilo halina shida. Wakawa ameenda kwa sungura kwa ajili ya kwenda kumweleza. Sungura akasema sawa, lakini mimi siwezi kupeleka maelezo ambayo hayana ushahidi wa kutosha. Nyinyi mlikamatiana wapi na mitego ilikuwa iko wapi? Hebu twendeni. Wakaongozana sungura, nyoka na yule bwana mwindaji mpaka eneo la tukio, shambani kwa yule bwana. Kufika pale akamwambia bwana, hey, wewe mtego wako uliutega vipi? Akamwambia bwana sungura, mimi mtego wangu niliutega hivi. Na wewe nyoka ulinasa vipi? Akamwambia mimi nilinasa hivi. Nilipita hivi, nimegaragara hivi, nimegaragara hivi, nimegaragara kama ulivyogaragara, tuone huo mtego na nguvu gani. Yule nyoka naye akili zake zilivyokuwa ndogo, akagaragara akagaragara akanasa. Sungura akamwambia yule binadamu, bwana huyo kashanasa, tuondoke, maana huyo akitoka hapo itakuwa dhahma hiyo. Binadamu akashukuru, akaondoka na yule sungura. Wakatembea mwendo mrefu, sungura akamwambia binadamu, bwana mimi tayari nimechoka, madhari mimi nishakusaidia wewe, nenda, mimi nitapumzika hapa, nikichoka hali ikikuwa sawa na mimi nitaondoka nyumbani kwangu. Yule bwana akamwambia sungura, ngoja nikusaidie kukubeba na kusindikiza nyumbani kwako. Akamwambia sawa, akamkamata ile masikio yake. Lakini baada ya kumshika akamwambia, ndugu yangu, mtenda wema uliwa, binadamu hana shukurani. Kweli wewe umenisaidia mimi kumezwa na yule nyoka, lakini mimi nyumbani kwangu hakuna kitoweo chochote, na mimi familia yangu itakufa njaa. Kwa bwana sungura, mimi nisamee miwe na kuchinja. Yule sungura wa watu akachukuliwa Akachinjwa. Yule bwana akarudi nyumbani kwake na kitoweo. Kwa hadithi hiyo fupi, mke wangu, imekufundisha nini?
Nimejifunza vitu vingi sana na sana.
Ni kweli siku zote mtenda wema ulio binadamu ana shukrani. Binadamu unaweza kumwamini sana, lakini malipo yake akaja kuwa ni tofauti. Basi sawa mke wangu, mimi nadhani
Mume wangu, ngoja niende ndani mara moja.
Sawa mke wangu.